Mtu atapata kibarua yake pale, na tunahitaji kila mtu, na hakuna mtu atatoka Nairobi, kila mtu ni watu wa hapa Ol Kalou, si ndio? Si ndio? So hiyo ndio kazi, na hiyo manyumba tunaanza leo, njia yetu, na niliwaambia tutapanga ajira ya hawa vijana, na hakuna vile ajira inapangwa ati ajira itapatikana, haiwezi kupatikana, itapangwa mpaka ipatikane, si ndio? Ndio mnaona mimi napambana na wale wanataka kuzuia hii maneno. Kuna watu wameenda kotini ati wanataka kuzuia hii program. Mimi nawauliza saa hii Kenya vijana 120,000 wanafanya kazi katika mijengo ya housing mbalimbali katika taifa letu la Kenya. Wewe unaenda kusimamisha hiyo mradi, unataka hao watu 120,000 waende wapi? Sio ni ukumbavu? Mambo ni mangapi? Mumesema tuwapeleke hapo kwa mambo ni matatu. Eh? Kwa sababu wewe, mimi nataka nikuulize wewe mtu wa Ol Kalou. Wacha tuambiane ukweli. Unajua hawa watu, kuna watu wengine wako na ujeuri na ujinga. Mtu ako na kazi, bibi yake ako na kazi, watoto wake wako na kazi. Unanielewa? Na kwa sababu ako na pesa, anaenda kotini, ananunua wakili. Anaenda kotini, anahongana. Ati kazi ya hawa vijana wengine isipatikane. Na ni mtu, na unajua, wacha niwaeleze, hii Kenya unajua kuna watu hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawaelewi kulala njaa ni nini. Hawajatembea barabarani wakitafuta kazi mpaka kiatu inakatika. They don't know. Ndio unaona wanaenda kotini wanazuia kazi ya wengine. Na nimewaambia hata kama wanaringa ati wako na pesa, ati wataenda kuhongana kotini, ati watanunua sijui mawakili. Mimi nimewaambia wakili ya hawa watu ambao hawana pesa ni mimi. Si ndio? Na kwa sababu mimi siwezi kuhongana kotini, pale kotini ufisadi, mimi nitaenda nifyeke, nimalize kotini, nimalize mambo ya ufisadi kotini. Si ndio? Kwani nyinyi mnataka nitumie pesa yenu ya ushuru atiende nilipe mtu kotini nimuhonge? Ah, hiyo watu wakwende kabisa. Sijui kama tunakubaliana. Sasa hii kazi ya mjengo mnataka iendelee ama ikwame? Siendelee. Wakupata kazi apate kazi. Ah, hiyo ndio maneno mimi nimekujia hii dunia. Nataka kusikia sauti yenu. Hii kazi mnataka iendelee ama mnataka ikwame? Wale wanasema kazi iendelee nione, si ndio? Na kazi ingine hiyo ingine yote nimekubaliana na huyu Kiarao pia katika huyu MP wetu Kiarao nimekubaliana na yeye. Tumebadilisha sheria ya CDF. Mimi nimeshaweka kidole hiyo sheria imebadilishwa ya kwamba hata hapa hapa Ol Kalou na kila constituency Kenya tunajenga ICT hub in every ward hapa Ol Kalou na Kenya, ili vijana hawa, huyu mheshimiwa atajenga nyumba ya kompyuta, mimi nitaleta computers. Tayari mimi tumenegotiate na watu wa Marekani, watu wa Ujerumani, watu wa Canada, watu wa UAE, watu wa Saudia, watu wa dunia mzima kule Ufaransa, ya kwamba watatupatia nafasi ya ajira katika mitandao inaitwa digital jobs. Kazi utafanya ukiwa hapa Ol Kalou, lakini unafanya company iko Marekani. Kazi yako ni kufinya kompyuta hapa. Nyinyi mtashindwa kufinya kompyuta hapa hapa nyumbani? Kufinya tu kompyuta itaweza kukushinda? Eh? Sijui kama tunaelewana. Muko tayari? Muko tayari? Sasa wewe Kiarao, maliza ICT hub, mimi nilete kompyuta, hawa watu waingie kazi. Nyinyi mko tayari? Tupangane namna hiyo. So mimi nimekujia leo mambo ya maji. Nimekujia pia mambo ya housing. Mimi nimetangazia mambo ya ICT jobs. Kila mtu ajipange na tupeleke Kenya mbele. Mimi nawashukuru sana nyinyi watu wa Nyandarua, nyinyi ni watu wa maana kwa sababu mnalisha Kenya na mnalisha Nairobi. Ile chakula yote inakuliwa Nairobi inatoka Nyandarua, si ndio? Na ndio sababu hatua yetu ya kwanza tulisema wacha tupunguze gharama ya mbolea kwanza, ndio tusaidie wakulima watuzalishie chakula ili tuondoe njaa. Wengine wakavaa masufuria kutangatanga barabarani, sijui kufanya maandamano. Wewe mtu ya Ol Kalou, jameni, nikuulize, hata uweke sufuria siku ngapi kwa kichwa, bei ya unga itashuka chini? Ati kwa sababu umeweka sufuria kwa kichwa?
Kwani unga inatoka kwa sufuria? Si inatoka kwa shambani? Watu wasipoenda shambani chakula itapatikana? So these people waache kutuletea upuzi. Sisi tuzalishe chakula, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Na mimi nawashukuru na mimi nawahakikishia tutasimama na wakulima. Jana nilikuwa hapa Laikipia pale Nyahururu mahali tunapeleka maziwa KCC. Tumekubaliana ili tuweze kushikilia wakulima. Nimeambia watu wa KCC kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 bei ya maziwa ni shilingi 50 kwa kilo moja, lita moja, si ndio? Saa hii unajua watu wametuletea ujuaji mpaka bei ya maziwa imefika sijui 30 something, lakini from 1st of March nitaweka pesa ya serikali tununue maziwa yenu kwa shilingi 50 kwa lita moja. Nyinyi mnanielewa? Ili tuweze, kwa sababu wewe mkulima anaamka saa ngapi kukamua maziwa? Si saa 10 usiku? Si ni saa 10 usiku? Mtu ya kuamka saa 10 usiku ni mtu ya kulipwa 30 bob. Hata huyu mama amekubali na mimi amesema hapana, hii watu wametunyanyasa. So tutapanga hiyo maneno na kazi hiyo ingine yote, mimi nawaambia tutapanga hiyo kazi vizuri, na nimewahakikishia wafisadi, wakora, matapeli, mambo yao ni ngapi? Bas, story finish. Si, eh? Wamesahau eh? Ya kwanza wahame Kenya, ya pili waende jela, ya tatu haya, niko hapa na Riggy G, Deputy President wetu, si awasalimie ili mnajua huyu ndio waziri wetu wa mambo ya maji, anaitwa Bwana Nani wenu, anatoka hapa Nakuru. Mpigeni makofi. Huyu ni PS anaitwa Bwana Korir, ni jirani wenu, anatoka hapa Narok. Mpigeni makofi. Huyu badilisha simu ni mtu yetu ya hapa. Kiaraho si ni mjumbe wetu wa hapa. Huyu muungwana mheshimiwa mjumbe si ni mtu wetu wa hapa. Na huyu mama anaitwa Mama Faith Gitau, si mnamjua? Mama wetu wa county. Na huyo John Methu kaba huu kaba Methu. Haya, na huyo unajua huyo deputy governor wetu, maneno mengine yote tutaenda kuzungumza huko. Na huyu mama Wanjiku Muhia, mbunge wetu wa Kipipiri, na bwana Gachagua mbunge wetu wa kutoka hapa Ndaragwa. So chairman ya pikipiki yako area. Haya, bwana Riggy G.
Iya no mũrang'ang'ana tũtiagĩũka na mũthamaki nĩ mwakena nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ wa maĩ ithe tiguo na nĩ twacirire tukiuga twĩbange na njamba ĩno kana tiguo na njamba ĩno nĩ ĩthiĩte wega na inyuĩ mũtikagĩe na wasiwasi ithe tiguo na nĩ ndakena kuona andũ rĩu ũmũthĩ mecoba kwĩ hĩndĩ ndokĩte ngakora andũ me ngona makĩng'otha kidogo ithe ndĩrona nĩ harakĩra wega na rĩu ũĩ kwĩ handũ tũrakinyĩte njamba citũ igakomaga rungu rwa gĩtanda rũrĩrĩ rũkenda kũhuka rĩu ithe ti kwega ithe ti kwega na nĩguo ndĩraugire tũtigwĩtĩkĩria andũ aigana ũna rĩrĩa tũraruta anake aitũ njohi-inĩ marendaga kũmacokia mbakĩ-inĩ tũrauga tũtingĩka atĩa tũtingĩtĩkĩra na tũtingĩtĩkĩra anake aitũ matwarwo ndeto cia kũmarehera thĩna mũndũ ũkwenda gũteithia anake aya amacererie mawĩra ũguo president areka kana tiguo kana tiguo koguo nĩ ndakena nĩ ndĩũka twarie rĩrĩa mũthuri ũyũ atarĩ ho kwĩ ndeto citũ rĩrĩa twarie itarĩ cia kwanĩrĩrwo kana tiguo nĩguo nĩguo Kĩaraho nĩ aramũtwarithia wega e sawa ĩ mami mwega ĩ kaba methu ĩ gavana badilisha aya nĩ gĩa kau gĩtikwenda thogithi.
Mũikũrũke mũke kũrĩa kĩanda.